Hoja inaeleza mapungufu, lakini inakuwa inaeleza chanzo kwa nini mapungufu yametokea, na mwisho wa siku tutakuwa tumeshauri kwamba nini kifanyike sasa ili tatizo hilo lisirudie tena. Sasa kinachotekelezwa kwa yale mapendekezo, ule ushauri wetu. Sasa nadhani njia rahisi, njia nzuri ni ya management kusoma ushauri wetu na kuelewa vizuri na kuwasilisha vielelezo au nyaraka ambazo zimehitajika au kutekeleza ushauri ambao umetolewa. Kuna ushauri wa aina mbalimbali unaotolewa. Kuna ambao unahusiana na labda wakati wa ukaguzi kuna vitu vielelezo, kuna ushahidi hujapatikana, lakini kuna vingine ni vya ufuatiliaji. Kufuatilia kwa mfano hiyo tunasema labda kama ni huo upungufu wa wafanyakazi ama miundombinu ya shule kama tulivyosema, unakuta halmashauri na role ya kufanya labda kufanya push kwenye level za kwa maana ya serikali kuu. Lakini pia kitu kingine ni ushirikiano tu, kwamba mawasiliano yakiwa yako effective, maana yake pia inaweza ikasaidia hoja kufungwa, sababu pia tuna scenario ambazo zinasema management anasema nyaraka zimewatafutwa ambazo au vielezo ambavyo vilikuwa vimehojiwa wakati wa ukaguzi vimetafutwa na vipo kwa ajili ya ukaguzi, lakini havipo, lakini management yenyewe haijaviwasilisha. Kwa hiyo hapo unaona kuna gap kwamba management anasema vipo lakini havileti. Kwa hiyo tukiboresha kwenye eneo la ushirikiano, nadhani pia tunaweza ikasaidia kwa kiasi kubwa kwenye kufunga hoja.